Neno mizuka ama ghost likawa sio neno ngeni sana masikioni mwako, lakini leo utapata fursa na nafasi ya kufahamu ukweli kuhusiana na mizuka ama ghost. Kulingana na watafiti wa masuala ya mizuka ama ghost, wanasema unapoona dalili hizi ndani ya nyumba yako, kuna uwezekano mkubwa kukawa na mizimu ama ghost. Dalili hizo ni pamoja na kupotea kwa vitu ndani ya nyumba bila kujua wapi vimekwenda. Lakini baada ya kipindi kupita, kile kitu kilichopotea kinarudi na kuonekana sehemu ile ile kilipokuwepo mara ya kwanza. Dalili ya pili ni kujifunga kwa milango na madirisha pasipokuwa na sababu ya milango hiyo kujifunga. Dalili ya tatu ni kuhisi kama kuna mtu anakuangalia au kukugusa kipindi unapokuwa peke yako ndani ya nyumba. Dalili ya nne ni kusikika kwa sauti zisizoelekeza pasipo kujua chanzo, mfano kugonga-gonga au kukwaruza-kwaruza. Unapoona dalili hizi, naam, bila shaka fahamu kuwa kuna uwezekano wa kuwa na mizuka ama ghost. Dalili nyingine ni kelele zitokanazo na wadudu ama ndege au wanyama, haswa wakati wa usiku pasipokuwa na sababu. Sababu nyingine ni kuwepo na ubaridi katika baadhi ya sehemu ndani ya nyumba, wakati sehemu nyingine zikiwa zina joto. Unapoona dalili hizi, fahamu kabisa kwamba kuna uwezekano ndani ya nyumba yako kukawa na mizuka ama ghost. Lakini tambua ya kwamba siku zote mizuka ama ghost huwa haimfuati mtu ambaye anajiamini au ambaye sio mwoga, kwa sababu wanaamini mizuka ama ghost wapo kwa ajili ya kukuchezea tu. Naam, asa sasa umefahamu kuhusiana na mizuka ama ghost. Niite Jiyara Bin Laden kutoka hapa The Title.
The.